Muda ni mchezaji mmoja ambao anaposajiliwa watu walikuwa wanamchukulia kawaida. Sio kama Muda ule uwezo ni wakako peke yake, ule uwezo anaonesha Mudathir. Pale kuna yuko chini ya kocha Nabi. Nabi atamfanya Mudathir Yahya acheze mpira mkubwa kama Luka Modric, kwa sababu kocha mwenye mipango na Muda mwenyewe mpira anaujua. Kwa hiyo wamekutana fundi wa mpira na kocha fundi wa mpira. Kwa hiyo hapa tutaenda kuzalisha kitu kikubwa, na mimi nafurahi kumuona Mudathir akienda kuvaa medali ya CAF Confederation Cup msimu
Baada ya Yanga kuwa mabingwa, sio?
baada ya Yanga kuchukua ubingwa. Hata kama tukifeli fainali, unajua mpira unadunda, wanaweza wakatuotea kwenye matuta, wakatufunga kwa matuta, mpinzani wetu tutakaingia naye fainali. Hata tukivaa medali itakuwa mwanzo mzuri. Medali tutakazochukua tutazungusha Afrika Mashariki, mataifa yote wazione zile medali. Tumefeli kuchukua ubingwa, lakini medali za kimataifa hizi hapa watafurahi nafikiri.
Ni kama kila ambako vuguvugu la Feisal linaibuka, mnaonekana kuwa moto zaidi Young Africans, mnapata kile ambacho mnatamani kupata siku zote. Inawapa jeuri zaidi.
Hapa hakuna jeuri kwa sababu timu tunayo sisi, hata bila jeuri, hata bila sakata la Fei, timu tunayo. Japokuwa siwezi kuzungumzia swala la Feisal sana kwa sababu ili swala ni la watu wawili, mwajiri na mwajiriwa. Swala la kimikataba, mgogoro wa kimikataba wakimalizana, sisi ndo tutajua ipi imeiva, ipi mbichi. Kwa hiyo kwa sasa tunaangalia kwanza timu yetu. Tuna wachezaji wa kuweza kutufanyia kazi. Hatutegemei sisi mchezaji mmoja kama hayupo tukashika vichwa. Wachezaji wote waliopo Yanga wanaweza kufanya kazi. Leo game tumeiamua kwa quality. Yaani upana wa kikosi cha Yanga tunaweza tukacheza mechi tatu kwa wakati mmoja. Kikosi kimoja ikacheza Azam Sports Federation, kikosi kingine ikacheza CAF Confederation Cup, kikosi kingine kikacheza ligi kwa siku moja katika viwanja vitatu tofauti, na tukaweza kushinda mechi zote kwa siku hiyo. Uwezo huo upo kwa sababu kila mchezaji aliyopo Yanga ana uwezo, na hakuna mchezaji ambaye yuko Yanga na hana namba. Yanga wachezaji wote wana namba. Yanga wachezaji wote wanacheza. Hakuna mchezaji hata mmoja ambaye hana namba Yanga.
Unapozungumzia upana wa kikosi ni kama unabeza kile ambacho watani wenu wa jadi wanakuwa nacho, kwa maana ya Simba.
Amna, siwezi kubeza. Simba mbona wana wachezaji wengi? Simba wana wachezaji wengi, wana kikosi kipana. Lakini na Yanga pia tuna wachezaji wengi afu kikosi kipana. Aina ya wachezaji tulionao Yanga ni wa quality ya juu na uwezo unaendeana. Aina ya wachezaji walionao Simba ni wa uwezo wa chini na uwezo unaendeana. Unaweza ukaona kwenye upande wa striker kuna Boko, kuna Fili, kuna nani Kibu Denis, hiyo ndio striker force. Ukirudi wale watu wa kupika magoli unamkuta Saidi Ntibazonkiza miaka 50, unamkuta Clatous Chota Chama miaka 47. Sasa ni tofauti na Yanga. Angalia wapishi wa magoli, angalia wanaomalizia nafasi za magoli. Ni wachezaji vijana wenye malengo. Wachezaji wetu wanaweza wakacheza mpaka miaka 5 mpaka 6 wakiwa na Yanga, lakini wenzetu wamesajili wachezaji wa kuacha msimu unaokuja. Hii ni changamoto sana kwa timu ya Simba kwa sababu hawawezi kufika mbali na wale wachezaji. Na ninawashauri, ushauri ni bure. Simba nawaomba wasiingie robo finali kwa sababu watakapofuzu robo finali ya michuano ya klabu bingwa watakwenda kupigwa 8 nyumbani, watakwenda kupigwa 8 ugenini. Ni vyema wasiingie wakajipanga kwa ajili ya mashindano ya Mapinduzi Cup msimu ujao na mashindano mengine ambayo watashiriki ambao sio hatutakuwepo. Labda ndo wanaweza wakachukua, lakini kwa msimu huu naomba waishie hapa. Aibu kubwa iko mbele kama wakisubutu kupita. Mimi nilisema Simba kwenye kundi lao wafikishe alama 7. Watu kama wameanza kunibeza beza, na ninarudia tena kuambia, nilikuwa na maana yangu na ninarudia, wasiingie robo finali, watakwenda kuzalilika. Lakini Yanga wale finali na tunaenda kuchukua kombe.
Ushauri wa bure unawapa.
Ushauri wa bure, wanaweza wakachukua au wakaacha. Mimi naangalia kikosi chao namna kilivyo, hawawezi kuhimili mikiki mikiki ya timu ambazo zinashambulia kama Yanga Afrika. Kwa hiyo ni vyema wakatulia huko huko. Na kwenye draw leo tumefanya dua, tumeomba draw robo finali itakapopangwa wafanye wanavyofanya, watukutanishe na Simba. Sisi tumwazibu mapema ili tumuondoe kwenye kombe, wajipange kwa ajili ya ligi ya msimu unaokuja. Yanga tunataka ushindani. Yanga tunataka mtu akutu challenge. Tukiwatoa mapema Simba kwenye hili kombe, nafikiri watajipanga kwa ajili ya msimu ujao vizuri. Labda tunaweza wakatu challenge, sio kama hivi ambao tunakwenda kuchukua ubingwa bila challenge yoyote.
Kwa hiyo nadhani Simba hawatafika mbali kwa unavyokitazama kikosi chao kwa ujumla.
Simba hawezi kufikisha alama 7 kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika.
Tafuta alama 9 lakini.
Lakini kama wakifika, aibu kubwa inaenda kutokea. Aibu kubwa sana. Sijui wametumwa na nani kwenye kombe la klabu bingwa, lakini sisi Yanga tunajua tumetumwa na Afrika Mashariki. Kwa hiyo Afrika Mashariki inatambua uwezo ambao tunafanya. Leo Afrika Mashariki najua Yanga tumecheza. Ila Afrika Mashariki ili kombe aliwahusu.
Ili la Azam Sports Federation. Tunaomba tuangalie kwenye mchezo dhidi ya Real Bamako, utakuwa mgumu. Mashabiki wa Yanga pia waelewe na Afrika Mashariki ielewe kwamba mchezo huu utakuwa mgumu, sio rahisi, ila mashabiki wa Yanga tufanye wajibu wetu, tujae uwanjani ili Real Bamako atakapokanyaga tu ule mguu kwa Mkapa pale aone kama anacheza na timu kubwa. Akishaona ule umati, nafikiri kwenye mioyo yao watakuwa wamekubali kama leo hata tukifungwa tutakuwa tumefungwa na timu kubwa, tutakuwa tumetendea haki. Kufungwa na Yanga ni haki. Kwa hiyo nafikiri mashabiki ni nafasi yetu ya kumaliza mchezo nje ya uwanja, alafu ndani ya uwanja tuenda kuwagaragaza goli 4. Kama mechi ikiwa nzuri zaidi unaweza ukashinda hata 5, lakini mechi ikiwa upepo unadundia upande wao, nafikiri tunaweza tukawafunga hata goli 3 au 4.
Hizo si ni kipimo tosha kwenda kwa Real Bamako Makame?
Ni mazoezi tosha kwenda kwenye mechi ya Real Bamako. Unajua unapokuwa umeagizwa na Afrika Mashariki, alafu unavocheza kwako inakuwa kama mazoezi. Ndio maana nimesema Afrika Mashariki leo isiangalie mechi ya leo, kuna makosa mengi tumeyafanya. Tunataka watu angalie kwenye mechi dhidi ya Real Bamako. Tunakwenda kucheza mpira ambao Afrika nzima itazidi kuendelea kuutamani. Niwaibie siri kwamba Afrika hii hakuna timu inacheza kama Yanga. Ukiangalia kwenye kundi letu, timu iliyopiga pasi nyingi sio kwenye kundi letu, kwenye michuano ya CAF Confederation Cup msimu huu hakuna timu imepiga pasi nyingi kama Yanga. Hakuna timu ambayo imemiliki mpira kwa kiasi kikubwa kama Yanga. Kwa hiyo wengi wanatamani na wamevutiwa na kiwango cha Yanga. Sasa wanaangalia ni mbinu gani wanaweza kufanya wacheze kama Yanga. Na sisi tunataka tuonyeshe mchezo mpya dhidi ya Real Bamako. Tunaanza kupiga nyingi nyingi. Ile 1-2 tumeacha sasa hivi. Tunataka tushone bao nyingi zaidi kuanzia kwa Real Bamako kwenda kwenye michezo inayofuata. US Monastir nafikiri achukue peni na karatasi, aangalie namna ya watu wanavyopigwa kwa Mkapa, naye hawezi kukwepa kipigo.
Mtani kaingia bwana, kwa Mkapa hatoki mtu anakuambia ile tuiache iliyopita.
Hapana, wao sio wamiliki wa kwa Mkapa hatoki mtu. Wamiliki wa hiyo kauli halali wa nchi ni Yanga, ndio tunamiliki hiyo kauli, kwa sababu hata namna tulivyocheza michuano yetu ya kimataifa hatujawahi kupoteza mchezo pale kwa Mkapa msimu huu. Nafikiri tulivyoanza mpaka sasa tulipofikia. Kwa hiyo mmiliki halali ni Yanga. Simba walisema kwa Mkapa hatoki mtu. Wamefungwa mabao 3-0 pale na Raja Casablanca. Sisi ule Raja Casablanca tukicheza naye hawezi kutufunga. Na Raja ni lazima tunaweza tukamfunga kwa sababu aina ya soka anayocheza ni jepesi sana kwa timu yenye wachezaji kama Yannick Bangala, Khalid Aucho. Kwa hiyo tunasema mmiliki halali wa kauli ya neno kwa Mkapa hatoki mtu ni Yanga peke yake. Hakuna timu nyingine ambayo inaweza ikatoka mbele na ikasema hiyo kauli. Na kama wenyewe ndio wamiliki, wamegongwa mara ngapi pale kwa Mkapa? Ni wazi sio wamiliki halali. Yanga ndio wamiliki wa ile kauli.
Wape neno moja basi.
Neno moja, wasingie robo finali. Watakwenda kuumia ndugu zangu, kwa sababu timu yao ni ya kawaida. Wakubali kama wana timu ya kawaida. Na ninawaambia na wadokezea habari, Simba hawezi kumfunga kwa Mkapa Horoya. Nimeangalia vizuri. Kwa hiyo wajipange, mimi siombei mabaya, lakini wajipange na wakae, wakishacheza na Vipers wasisite kuja uwanjani, waje nao waangalie mpira wa Afrika unavyochezwa. Unajua unaweza ukajifunza kwa mwenzio huu mpira. Simba inabidi ajifunze kwa Yanga namna ya kucheza mechi za kimataifa ukiwa nyumbani. Kwa hiyo sisi tuna uwezo huo, na ninaombea heri waje kwenye mechi yetu, waje watuangalie tunavyocheza.
Unadhani kwenye mchezo dhidi ya Vipers wataibuka na ushindi?